Una ujauzito.
Yesu. Mimba.
Ndio unashangaa napiga makelele. Kwani kuna tatizo lolote?
Bye. Bye.
Haya we dada, kituo chako ndo hichi hapa. Shuka, achia nzio sita upate kujilamba.
Eh bwana, kwani mimi sinajua ninapoenda? Naenda nao narudi nao, nitakupa nauli yako, kwani shida iko wapi?
Kwani ile gari lako lina nini? Mbona watu wanaling'ang'ania?
Ni Chris Bando huyu, na nilijua tu. Nimelipa kidogo, wamenipa bando la kutosha kiasi ambacho nimeamua kuunganisha wifi ili wateja zangu waweze kuenjoy. Jamani, mtapotea kwenu bure. Hata nyinyi mnaweza kujimiminia kwa uhuru kabisa. Ukishakuwa na line ya Halotel 2 unalipia 11,000 na kuungwa GB 10 zinazokaa ndani ya miezi 8.
Ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba za simu hizi hapa: 0717 04 80 48 au 0785 73 63 61.
Na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Lakini kama unataka ulipie bando lenyewe, tumia lipa namba na hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Na baada ya kukamilisha malipo yako, utaforward ujumbe wa muamala kwenye moja ya hizo namba za Chris Bando. Usubiri kuungwa.
Chris Bando!
Ah, I say. Nilikuwa mbio mbio sana leo mzee.
Ah, tajiri. Bado kidogo tukusuuza hapa namalizia.
Baby, sawa.
Esh. Nisahau kabisa.
Kumbe tuna mgeni.
Ah, huyu si ndio jamani nilikwambia kwamba tutakuwa naye hapa nyumbani akifanya fanya hizi shughuli za nyumbani hapa. Wewe na geti basi tena.
Sawa.
Ah, Manyanya.
Na boss.
Huyu ni mke wangu. Wife. Huyu anaitwa Manyanya na atakuwepo hapa nyumbani akishughulikia hizi vitu vidogo vidogo vya hapa nyumbani.
Sawa. Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Ah, sawa babe. Bye bye.
Okay. Baadaye. Yaani wewe mzee una bahati sana leo. Yaani katika kitu ambacho ungejichanganya leo, ungetoa mkono wako kumshika mke wangu. Yaani mimi mzee kwa mke wangu sinaga kabisa masiara. Ingekuwa ndo mwisho wa hii kazi yako leo hapa.
Ah. Hamna bosi, mimi naelewa yani. Unajua mimi ni mtu mzima pia, kwa hiyo kuna namna nakuwa naelewa mipaka yangu, naelewa namna ya kuweza kuishi. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa yani. Mi salama sana.
Na kiukweli umenifurahisha sana. Yaani ndio umefanya zaidi sana kukuamini. Na nilikuwa pia nataka nikuachie pesa yako ya chakula, ilibidi nikuachie 10,000, ila kwa kuwa umenifurahisha leo, nataka nikuachie 10, lakini ishi nayo 20.
Kabigi bwana.
Hamna noma, yaani ukiishi na mimi vizuri bro, vitu vidogo hivi.
Bless kaka, bless. Tutaishi yani. Fresh.
Basi futa futa tu chapa hapo niondoke.
Ah, haina noma, poa.
Jamani, hebu toka humo chooni. Mbona umekaa mwaka mzima utoke? Kwani unajifanyaje humo chooni jamani? Ah. Watu tumebanwa huku. Hebu jaribu kutuelewa basi. Ah. Yaani sijui wapangaji wengine wakoje. Hivi mtu ameingia chooni mwaka mzima sijui anajisaidia mawe humo ndani jamani. Ah. Mimi nimebanwa jamani. Ah.
Kwani nani yupo humu ndani?
Mimi sijui. Maana tumesubiri hapa karibia masaa 4, hasikiki mtu akimwaga maji wala akijitikisa wala nini, kumetulia tuli. Sijui.
Oya. Oi.
Yaani huyo hawezi Kuitikia jamani, tushaita mpaka sauti zimekauka.
Nyie vipi tena, mbona mmeweka vikoba na sakosi kwenye mlango wa choo jamani?
Kuna mtu limekaa humu ndani, yani tunagonga haliitiki jamani. Yani sijui mipangaji mingine sijui ipoje.
Sasa mnambembelezaje? Mnambembelezaje mtu masaa yote kakaa chooni? Wewe usituletee mambo ya sumu kumuonea binadamu huruma kwa kubembelezwa na maziwa. Hebu toka humo ndani kabla sijapigwa kichwa kimoja nikaingia na huo mlango ndani. Haraka. Halafu haka kabinti nimeshakajua. Asubuhi asubuhi nikakwanza chooni. Kwani una malaria ya tumbo ndugu yangu? Asubuhi mapema pwe kenyewe kameshawahi. Unawahiki nini? Sasa toka kabla sijapita na huo mlango haraka.
Hem, subirini kwanza. Mna hakika kuna mtu humu ndani?
Mtu yupo humo ndani jamani. Hebu angalia huo mlango, si umefungwa kwa ndani huo? Ah. Toka humo ndani tu umebanwa ndio huko nje jamani.
Sasa mnambembeleza vya nini jamani? Wewe usituletee mambo ya singura kwenye pururo. Yaani nitapita na huo mlango. Sasa ngoja niwaoneshe kazi. Naona wewe hunijui. Nilijua tu. Kumbe ni aka kaumbu. Takupiga kichwa.
Hebu subiri kwanza bana.
Mimi nimebanwa jamani. Hebu jaribu
Subiri mara moja
We vipi?
Vipi kuhusu nini? Mnasubiri nini hapa? Hivi nyewe mna adabu kweli? Yaani mnataka msikie kile ninachokifanya humu ndani, si ndio? Yaani mimi nikinya msikie sauti ya mkunyo wangu, si ndio? Hebu tokeni hapa bwana.
Kwani kuna kipya?
Tokeni, si nikitoka mtaingia.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey, nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Oh. Neno ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya ikisha kukuta ajali. Ningejua wajibu wangu, nisingekutana na hili. Kwa kiburi cha moyo wangu nimeuzofisha mwili. Dunia, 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 dunia imenielemea. Dunia, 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 dunia imenielemea.
Karibu chakula.
Asante.
Karibu.
Unajua nimetoka nyumbani nimekula. Yaani hapa tumbo langu limejaa kweli kweli. Kwa kuwa na amani.
Mwanji, kwani si umekula kwako? Hivi imagine umefika hapa mimi nimeenda nimekuandalia chakula afu unakataa. Kula bwana hata kidogo.
Basi anza kula wewe.
Okay.
Najua umeshangaa kwa ajili gani nimekuita.
Maana nimeshtuka kweli kweli kwa sababu sio kawaida yako. Lakini niko hapa na kusikiliza.
Usijali. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Jana nilienda hospitali kwa sababu hii wiki yote sikuwa sawa. Kwa hiyo nikaenda kuonana na daktari nijue shida iko wapi. Lakini habari njema ni kwamba ameniambia ni mjamzito.